Wewe acha kuchoma hizo text.
Muuliza, okay.
Wacha nikuulize swali moja.
Come on.
Bosi wangu Moffat mna chatting na yeye nini?
Come on, listen.
Okay.
Imagine.
Wacha nikuulize swali, mnawezaje chat na bosi wangu?
Ati bosi wako boss.
Twende hosi at least tujue mbona tupate mtoi.
Wakati nilikuwa no, wakati nilikwambia uende OC.
Wewe nikikuongelesha hutaki kunisikia, nikikwambia twende hutaki kunisikia. Come on babe, listen.
Si nilikwambia uende OC kwanza?
Imagine nilienda nikaambiwa si peke yangu, lazima nikuje na wewe. Come on.
Tuenda aje? Si ungewaambia hujaolewa?
Babe, babe, listen.
Mtu anawezaje kukucheat hivyo? Toka. Naweza kukusikiza nini? Toka.
Basi tusome hizi, unachoma kila kitu.
Afikirie afikirie wewe hujui hii kazi.
Hapana, anachoma nini? Wacha achome hapa.
Kumbe you are the master of the ceremony.
Kama itakaa offer ikae sawa. Wacha nikwambie kitu moja.
Haijafikia. Ah ah, haijafikia hapo.
Isiidi uniambie kitu moja. Unirudishe kazi ama niende niambie mke wako kila kitu ambayo imehappen.
Haijafikia hapo.
You can go.
Okay, ni sawa.
I can give you a chance to go.
Ni sawa. Yeah.
Sana inatokea wapi?
Over the good years yenye unajua tumekaa na my wife, hata unajua hatujawahi pata mtoto na yeye.
Okay.
Mbona imefika mahali wakati alikuambia basi hiyo kitu, ulikuja ukaniuliza?
Sasa unajua hata mi nimeshuku hii shida inaweza kuwa kwako ama kwake. Hebu hata mi aja nikuulize. Unaweza kaa na pipi yako bila kitu ya kukula, lakini hiyo issue ya kutopata mtoto tulikuwa hapo.
Wewe ulikuwa unajaribu kumsaidia apate.
So bro, unasema hivyo?
Eh? Ona,
Unasema hivyo eti issue ya kutopata mtoto ulikuwa hapo.
Sasa
Bro,
ona,
mtavurugana,
jamaa anaongea shit sana.
eh?
Anaongea shit sana.
nyinyi ni wakubwa.
Kaa chini,
Ona, hakuna haja ya hiyo.
Huyu jamaa anaongea shit sana.
Hakuna haja ya hiyo.
Anaongea shit sana. Huyu ni
Wacha
eh?
boss wangu aina gani huyu?
Kaa chini tuongee hiyo maneno, tusuluhishe, tumalize.
Wewe ni ndugu kweli?
Ndio maana tuko hapa.
Yes my people, sitaki nichukue wakati mrefu ama wakati mwingi. Mgeni ambaye tulikuwa tunasubiri, tumekaa sana kitambo afike. Alisema masaa 2 lakini imemchukua almost 3 hours. Sijajua ni kwa nini, lakini kulingana na maneno ambayo nimesikia kutokana kwa wote ama kutokana kwa ndugu yangu hapa ni kwamba anakuanga very busy. So maybe kuwa busy ndo imefanyia akuwe hivyo. So karibu sana ndugu yangu. Yes, huku kunaitwa True K Offices na tunapenda sana wageni.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Wewe ndio tumeongea na wewe,
Karibu hivi ndugu yangu, nasikia.
wewe ndio tumeongea na wewe muda kidogo mwenye imepita.
Ya, si muda kidogo, masaa karibia 3. Acha nikuweke hii hapa tafadhali.
Hii si ni nini unaniweka?
Hii ni tu kipaza sauti.
Eh. Ah, kidogo niongee na wakuu.
Saidia kupass.
Sawa.
Okay. Haya. So, karibu sana.
Mm.
Feel at home. Huyu nafikiri unajua huyu?
Ngoja kidogo. Huyu ni mfanyikazi wangu, namjua.
Okay.
Wewe ndio sijajua, wewe ni lawyer, wewe ni advocate. Mbona mmeniita hapa na makamera naona mmeweka?
Okay. Mimi naitwa True K. True K is my company. My name is Director J. My D name ni J Charles David. Mambo yenye imefanya nikuite hapa sio mimi haswa nimekuita, ni huyu kaka yako ama kaka yangu ambaye alikuwa na mambo mawili matatu nataka kukuongelesha. So ningetaka nikupee nafasi dakika moja ndugu yangu ili mzungumze nikiwa tu hapa kando. Hivi ikizidi sana mimi naingia. Sawa?
Yeah.
Tafadhali wewe muelezee A to Z.
Okay. Okay.
Mambo ikileta vibaya.
Kwanza yeye amekuambia makosa yake.
Nafikiri nikifikiri
Nafikiria ni kuhusu kusimamishwa kazi kwake.
the reason as to why nimesema nataka nijitoe kidogo.
Wakati unaanza kusema makosa, wewe unakuja kusema makosa na wewe umeitwa hapa hivi. Umejuaje makosa nyika hapa?
Najua hiyo ndio unaweza niitia hapa.
Okay, sawa. Ndio tumekuja hapa tuongee, na kama itakaa mbaya ikae mbaya, kwa sababu mimi sasa nimesimamishwa kazi.
Chuu,
Isikuwe mbaya ndugu yangu.
Hapana.
Isikuwe mbaya.
No.
Wacha kwanza unajua
Bro, wewe nimekuelezea venye hii situation yangu imefikia.
kumbuka mimi ndio nimekuajiri. Kijana, kumbuka mimi ndio nimekuajiri Nairobi.
Sasa umeniajiri ukuje kuniharibia maisha.
Maisha gani? Mimi ndio nimekupea maisha Nairobi.
Wakati unataka kutongoza mke wangu, ukitaka kutongoza mke wangu.
Mke wako?
Eh.
Nani?
Unataka kutongoza mke wangu?
Mke wako mgani?
So hujui mke wangu ambaye niko naye peke yake?
Mgani huyo?
Hujui mke wangu Rosemary?
Rosi.
Eh.
Rosi si ni shemeji wangu.
Shemeji wako namna gani wakati napata unamwandikia message zingine hapo mrefu mpaka inafikia mahali unamwambia tunataka kununulia simu kama nani?
Inafikia mahali kijana unakuja kuniambia natembea na mume wako. Yaani natembea na mke wako.
Sasa leo ndio umeanza kujua unatembea na mke wangu na if possible ikikaa ni hivyo. Kwa sababu mimi nimeshuhudia kila kitu.
Na mpaka sasa hatuna uhusiano wote.
Umeshuhudia nini? Uko na evidence ya kuonyeshana mimi nimetembea na mke wako?
Mpaka kuna mahali amesema mmekutana mpaka kwa restaurant. Kuna mahali amesema mpaka mmekutana restaurant. Do you think hiyo kitu inanifurahisha?
Restaurant gani? Uko na evidence?
Haya, wacha nikuulize swali moja.
Acha nikwambie, acha nikwambie kitu moja.
Wacha nikuulize swali moja. Acha nikuulize swali moja. Wakati hapo nilikuja nikikwambia nataka tuongee na wewe, mbona nilikuja kufutwa kazi?
Acha nikwambie kitu moja.
Mbona nilikuja nikaambiwa nimefutwa kazi?
Kufutwa kwako kazi kusikulete ulete hiyo maneno ya bibi yako.
Nilikufanyia nini?
Kusimamishwa kwako kazi ni juu ya uingii kazi venye inastahili. Hiyo ndio imefanya nimeletewa makosa yako mingi na kutetea.
Ni siku gani ambayo sikukuja kazi? Ni siku gani ambayo sikukuja kazi? Makosa gani? Niambie makosa ambayo nilifanya.
So usione hiyo kukutetea kwangu kwako udani ni kutoka nyumbani. Hii ni kazi.
Hapana, kazi gani ambayo sijafanya uhakika? Wacha nikuambie tu kweli. The moment nilikuambia kuna shida ambayo imenihapenia, nilikuja nikapata nimefutwa kazi.
Siku zingine unakuja late kwa kazi na kusamea.
Na mbona uchukuangi simu yangu? Okay, mbona uchukuangi simu yangu?
Simu sichukui juu unajua makosa yako.
Kwani bro, imefika mahali tunaweza kosana na wewe? Imefika mahali tunaweza kosana na wewe?
Unajua mimi naweza kufuta kazi.
Inaweza fika mahali tunaweza kosana. Unaweza nifuta nini?
Unaona?
Ona.
Wewe si umeniharibia familia.
Sasa
Ona.
Na imefika mahali okay, si umeniharibia familia.
usiwahi kanyaga kwa hilo ofisi. Unaona? Usiwahi kanyaga kwa geti ya kampuni yangu.
Si umeniharibia familia. Si umefanya mke wangu ameenda.
Unaona?
Bro,
Tafadhali mister, mister, mister.
Eh?
Tafadhali.
we bro, we bana, si tuko bosi ufanye vitu.
We, usiwahi kanyaga kwa ofisi yangu wewe.
Usichukue mamlaka. Au kunileta ukuje kuninyang'anya mwanamke?
Reduce your temper. Hapana, amkuwa mvurugano.
Au kunileta ukuje kunyang'anya mwanamke?
We, bro, mnaniita kufanya hizi vitu hapa.
Unawezaje fika kiwango ya kunyang'anya mwanamke?
Eh?
Wacha tufanye hivi.
Hii ndio mmeniitia hapa. You know I'm busy, I'm working.
Hiyo ndio kazi ambayo ulinipatia.
Okay, ni sawa.
Okay.
Hatujakuja hapa.
No, hiyo ndio kazi alinipatia.
What things are these?
Hiyo ndio kazi yenye alinipatia kuchukua mke wangu.
Ni sawa.
Kuchukua mke wangu ndio kazi.
Am I joking with you?
Wacha ongee.
You young man,
Ndio kazi.
Wacha tuongee.
never step at my company.
Okay.
Nisiwahi kuona huko.
Ni sawa.
Haijafika.
Wacha nikwambie kitu moja. Isiidi uniambie kitu moja.
Haijafikia hapo.
Unirudishe kazi ama niende niambie mke wako kila kitu ambayo imehappen.
Haijafikia hapo.
You can go.
Okay, ni sawa.
I can give you a chance to go.
Ni sawa. Ni sawa.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Go, go.
Fanya hivi kwanza.
Hapana,
Fanya hivi.
Me, I don't fear people.
amenifanyia kitu mbaya sana.
You
Wacha
No, no,
go.
tuongee.
acha niende, acha
Ona,
You go.
niende.
ona.
Acha niende, acha niende.
Enda.
Ona, mister, tafadhali.
Ona. Kuja tuongee. Unajua hii maneno kidogo tunaweza ongea tusuluhishe.
Okay, tunaweza ongea. Isaida unipatie.
Kaa tu
Mimi nataka answer mbili. Uniambie ukweli unatembea na mke wangu, uniambie utanirudisha kazi na familia yangu irudi. Hiyo ndio kitu tu nataka.
Kitu ya kwanza nataka kukuambia, pipi yako sitembei na yeye.
Simbo. Okay. Umekataa?
Pipi yako mi sitembei na yeye.
Au utembei na yeye kabisa? And what if nikipata mnatembea na yeye because mimi niko na njia, nimepata communication yote.
Sitembei na yeye. Hata ukimuita hapa pipi yako mi sitembei na yeye.
Ni sawa, sijakataa.
Kitu yenye naweza kufanyia kama favor venye tumetoka pamoja na yeye village moja ni kukurudisha kazi.
Sasa umenirudisha kazi na mke wangu ambao unatembea na yeye, hiyo nitaishi namna gani?
Chumi nakutetea kama mtoto wetu.
Unanitetea namna gani?
Unaona?
Na and what if mke wangu ambao mmetembea na yeye na mimi nikuje niambie mke wako, huyu bosi wangu amenifanyia hii kitu na hii kitu.
Uko sure?
Itafika namna gani?
Uko sure nimetembea na mke wako?
Niko sure.
Okay, tufanye hivi.
Sure, uko na evidence?
Niko na evidence ya kutosha.
Do you know I can call police and you be arrested?
Wewe leta polisi, nilete huyo mke na tulete evidence yote. Bro, nilikuonyesha evidence ama sikukuonyesha? Nilikuonyeshanga evidence ama sikukuonyesha?
Evidence iko.
Iko. Na mbona nakataa?
Hizi ndio ofisi mmeniita.
Aya, wacha nikuulize swali moja. The moment ulipigiwa simu, the moment ulipigiwa simu, hiyo siku ilikuwa siku ya weekend.
Niko hapa kufanya nini?
Mbona imefika mahali ukakataa kuchukua simu yangu na uliniambia unakuja after 2 hours? Kumaanisha hiyo siku si ya ofisi, mbona nifutwe kazi kesho yake?
Unajua mimi nakuanga busy kila siku.
Okay, kwa sababu hiyo siku ilikuwa siku ya ofisi, mbona kesho yake nifutwe kazi?
Hata kwa ofisi unanionanga kila wakati.
Alafu sasa unaniambia utembei na mke wangu. Aya, mbona huku unataka kukuja wakati ulisikia nikikwambia issue lazima niambie familia yako chenye kinaendelea, ndio umejileta. Alafu ndio unasema hakuna makosa.
Familia yangu inaingiliana na aje na hii maana yako?
Na wewe familia yangu iliingiliana aje ndio ukuje kunifuta kazi?
Kazi umesimamishwa na Ijali. Mimi sijakusimamisha kazi.
Wacha niulize swali.
But inaweza ongea na Ijali akurudishe.
Wacha nikuulize swali ndugu yangu.
Ah.
Kulingana na vile ulivyovaa na kulingana na vile nasikia ama nimesikia ukiongea, unakaa wewe ni mtu ambaye unajielewa kwa maisha, si ndio? Hivi unamjua huyu kama nani?
Huyu namjua kama ndugu yangu.
Kama ndugu yako ambaye wewe ndo umesema hapa wewe ndo umempea maisha, si umesema hivyo?
Eh, ni ukweli.
Haya, wacha nikuulize, unajua mke wake kivipi?
Mke wake ni kama shemeji yangu.
Ni kama shemeji yako.
Juu baba yangu na baba ya huyu wamezaliwa na mama mmoja.
Hivi unazungumza Oh, so nyinyi bado ni nini? Nyinyi ni familia?
Ni familia.
Okay, sawa, wacha nikuulize swali nyingine. Ili happen aje wewe na okay, wewe na mke wa huyu huwa mnaongea kwa simu?
Ah, kwa simu sidhani, lakini kwa huyu naendanga.
Unaenda.
Na mke wake tunaongea. Unajua ukienda kwa mtu hamwezi kuwa maenemy. Mke wake ndiye anatuserve chakula.
Hivi Hivi umewahi
So mke wangu alituserve chakula ndio umchukulie kama mke wako pia?
Mi nimesema nikikuja kwako.
Mbona mimi sijaifikia kiwango nikuje kukuambia? Mbona, wacha nikuulize swali moja. Mke wako hatujaipigiana na yeye simu. Sina communication yote ya mitandao ambayo tuna chat na yeye. Lakini wewe imefika aje kiwango mna chat na mke wangu na hujawahi niambia?
Unaona bro, mke wake alikuja kwangu na shida moja. Na hiyo ndio tumekuwa tukiongea. Nikikumbuka alikuja kuniambia ni kama wamekaa sana, kama miaka 6 hawajapata mtoto.
Wewe uko na maneno, wewe uko na maneno. Imefika wapi akakwambia hizo siku zote na hujawahi niambia?
Kidogo, acha niongee.
Imefika wapi ndio si ulikataa, si alikataa hapa hajawahi ongea na yeye.
Acha niongee.
Saa hii unakubali namna gani?
Bibi yako ndiye alikuja kwangu, si mimi nilienda kwake.
Alikuja kwako, akakuja kuongea mbele ya mke wako kwa sababu kwako kuna mke wako.
Si kwangu kwa nyumba.
Kwa nani? Kwa nani tena? Kwa sababu boma yako kuna mke wako na watoto wako.
Unaona
Tena si kwako kwa nyumba, mlikutana wapi?
Nikiwa na simu yangu, hii ni kama nyumba yangu. Mtu anaweza kuja inbox yako.
Unaona sasa, hivi unakujanga kwangu kwa sababu umesema alikuja kwa nyumba yako. Nimekuuliza mke wako akiwa hapo? Hapana, nikiwa kwa simu yangu. So mnakutana wapi?
Sasa kama umesema nakuja kwako, wewe unakuanga wapi hiyo masaa nikikuja kwako?
Okay. Hiyo aya, wakati alikuambia shida yangu basi, mbona hujawahi kuja kuniambia? Ni kazi unakuja kunifuta. Kwa sababu shida yangu imefikia kazi ifutwe.
Sasa hiyo ndio nataka niongelele. Hiyo ndio nataka niongelele ukiwa hapa. Director.
Yes.
Umesema wewe ni director.
Yes, mimi ni director.
Sasa mke huyu alikuja kwangu. Wamekaa sana hawajaipata mtoto.
Kweli?
Kweli miaka kama 6. Na unajua huyu ni ndugu yangu.
Okay.
Tumetoka kijiji moja. Mi ndio nimemleta kazi hapa Nairobi. Na mi ni mundani wake. Unaona? So bibi yake akaniuliza, akaniambia nijaribu kuongea na huyu ni kama ndugu yangu. Waende hospitali pamoja wapimwe. Lakini ni kama huyu hataki. Unaona? Sasa tukaongea tukaongea,
So walikuwa wanaenda kupima hospitali kufanya DNA.
Director, ngojea hapo kwanza. Kuna kitu moja hapa.
wajue ni nani kati yao wawili, wajue
Unajua nimemsikiza vizuri sana.
Hebu ngoja.
Nimejaribu kutulia,
ni nani ako na shida.
Ehe.
ngoja kwanza, nimejaribu kutulia uniambie wakati alikuelezea ulinitafuta, hujaongea kitu kama hiyo. Namba mbili.
Sasa hapo ndio
Aya, wakati alikutafuta akakuelezea. Unajua nimeangalia mpaka message zinatokea hapo. Nikaona mpaka mmekutana kwa restaurant. Kwa restaurant ndio mkutana muongee kuhusu eti sipate watoto. Namba 3 bro, wewe mwenyewe unajua niko na mtoto nje. Si wangu wa boma. Mbona hukumwambie kila kitu chenye kiko, umwambie yeye mwenye makosa? Namba 3, imefikia aje wewe uende useme unamnunulia iPhone 15 Pro Max. Na hiyo ni simu ambayo inauzwa over 150,000, of which hata mimi mwenyewe sina. Unamwambia kama nani?
Umechunguza hiyo simu ukajua ni mimi nimenunua? Uko na receipt?
Bro, wakati unajua ni kwa nini nilikupigianga simu?
Okay.
Unajua ni kwa nini nilikupigia simu?
Eh.
Wakati nilipata message mke wangu amesave boss bwanangu. Nikaenda kupiga nikapata ni namba yako inakuja. Unajua ndio nikutafuta. Sikuonyesha hasira yangu yote, lakini nataka tuongee na wewe kama brother yangu. Ukafika mahali unanifuta kazi. Inaniuma namna gani unadhani?
Mimi sijakufuta kazi.
Alafu inafika
Namba alikuwa amesave hadi
Elewa, sijakufuta kazi.
nani amenifuta?
kwanza namba,
Kazi
Sige.
ngoja.
umefutwa na management ijali. Unajua kampuni inakuanga na management yao.
Okay, management, wakati management inaweza aje nisimamisha kazi na wewe ni ndugu yangu na wewe ndio mwenye kampuni.
Mimi nimekuambia naweza kurudisha kazi.
Si wewe ndio ungenisimamia? Wacha kusema hivyo kwa sababu umejua chenye kinaenda ku happen, nitaenda kuambia familia yako chenye kime happen. Nikuulize swali moja, mke wangu akikuja hapa tukijua kila kitu ambacho kinaendelea, utafanya nini?
Mi kitu niko 100% sijaitembea na mke wako.
Umekataa kabisa.
Sijaitembea na mke wako.
Na ukiita huyo mke wako akuje hapa.
Okay. Na ndio nilikuwa nataka. Sasa hata mimi si communicate na mke wangu kwa sababu ya hiyo neno, lakini kwa sababu tu nataka kitu moja ya final. Isaida kuja hapa tujue zile messages zilipatikana na useme kabisa mbona unakataa na ukweli upo.
Okay.
So sijui kama tunaweza mtafuta.
So unaweza muita akuja hapa. Unajua mi niko na masaa kidogo nataka kwenda kazi.
Yeah.
Eh? Unaweza muita haraka. Masaa ni kidogo.
Tunaweza muita.
Okay. Mi uko na simu yako?
Yeah, niko nayo hapa.
On my side, eh? Sina namba ya, niko na namba yake kweli? Labda ni wewe.
Kwa pia ama hatachukua.
Hello.
Hello, hello Rosemary.
Yes.
Ni aje?
Poa.
Nikuulize uko wapi sahi?
Ah, nilikuwa nimeenda shopping kidogo.
Shopping wapi?
Huku tu kwa Market West.
Yeah, na nikuulize, unajua kitu yenye ulinifanyanga iliniuma sana.
Eh? Babe, najua but nilijaribu kusikiza hukutaka kunisikia.
Sasa
Eh?
juu bosi amekuja Nilikuwa nataka tutatue ile maneno nijue kule, kulingana na kila kitu venye ilikuwa. Si uliona ulikataa?
Eh.
Sasa wacha si ukuje hivi basi tuongee tujue venye tutashughulika na ile maneno. Kwa sababu hiyo kitu imeniuma sana mpaka sasa hivi yuko normal.
It's okay babe, acha nikuje to solve issues.
Ebu fanya aje? Juu sijui direction vizuri, si uongee na director mwenye tuko naye hapa hivi usikie.
It's okay.
Sasa si nikupinie tu location eh?
Acha nipe Sasa nipinie tu location nitakam.
Okay. Sawa. Ingia tu WhatsApp namba yake si watu na nini tu nipinie tu current location.
Ni save hiyo namba yake.
Ulikuwa umeitoa? Ulikuwa umeunsave? Boss.
Yeah.
Sasa wewe ukiangalia vizuri kulingana vile nimesikia ukiongea ni kama kweli kabisa you guys mmetoka place moja, si ndio?
Ehe.
Na nyinyi ni mandugu. Si muongee msolve hii maneno tu kifamilia.
Unajua mi naongea kama kindugu, huyu brother yangu ndiye anachukulia kama issue kubwa.
Okay.
Na mi nilimuita tuongee hii maneno, tumalize mara moja.
Okay. Okay.
Naona na jam na mi ndio nimemleta kazi huko Nairobi.
Okay.
Na mi nikiamua sifanye kazi hapa Nairobi, so unaona ni kijana mdogo anaweza hangaika. So ndio maana nimemuita.
Lakini hapo kwa kumkulia bibi unajua ni mbaya.
Hiyo sijafanya hiyo. Kama umesikia, sijafanya hiyo. Unaona? Nilikuwa najaribu kutatua issue zao za kifamilia zao, waelewane, wapate mtoto.
Ni kama namba yake iingie WhatsApp.
Unaona?
Chenye tutafanya si wacha apewe direction direct.
Sasa
Namba yake ni kama iko WhatsApp. Nataka nitumie.
Iko WhatsApp?
Yeah.
Acha nimpigie nipini location ya noma. Niko na design na piningi hapa. Kwa watu wa tulutululu vile na kuna design ni acha nionyeshe tu.
0712.
Usiseme, usiseme. Kuna maafisi zingine zinaweza mshughulikia haraka haraka kabla mjamaliza kukesi kesi yenu. Sawa, wacha nimpinie. Sawa eh?
Yeah.
Okay.
Sasa bro, nikuulize. Nikuulize. Mimi na wewe tumewahi kosana lini?
Hatujai kosana.
Hatujawahi kosana.
Hata mi nashangaa kukosana imetokea wapi?
Aya, over the good years yenye unajua tumekaa na my wife, hata unajua hatujawahi pata mtoto na yeye.
Okay.
Mbona imefika mahali wakati alikuambia basi hiyo kitu, ulikuja ukaniuliza?
Hasa unajua hata mi nimeshuku hii shida inaweza kuwa kwako ama kwake.
Wakati inaweza kaa kwangu ama kwake, aliniambia alikuambia kitambo, mbona hujawahi niuliza mpaka inafika mahali mnakutana na yeye restaurant, ama ulitaka kujijaribu kwangu kwake ndio ujue kama ni mimi niko na shida?
Kabla tujafikia hiyo point, kumbuka of late sijakuwa Kenya.
Bro, acha kunipeleka mbali hivyo. Unajua inauma sana kucheza na familia ya mtu.
But of late nimekuwa kwa ofisi.
Unajua inauma sana kucheza na familia ya mtu.
Najua, lakini
Hata kama ni hiyo kazi ni ambayo ninafanya yako na hii familia ya mtu ni nini ya maana?
Hebu hata mi aja nikuulize. Unaweza kaa na pipi yako bila kitu ya kukula?
So wewe ndio unajua venye bibi yangu akulangi?
Si eti mi ndio najua.
Ndio nakuuliza kwa sababu ukiongea sasa kama umenipatia hiyo sosi yako imefika mahali unataka kukaa sosi mpaka kwa mke wangu.
But mi ndio nimekupea source. Si hadi kwa mke wako. Mi ndio nimekupea source ya kutengeneza familia yenu ikuwe na furaha.
Unajua tumetoka na wewe mbali, nisikuharibie heshima. Unajua naweza kukuharibia heshima.
Unajua hii vitu tunaongea kama wanaume.
Tunaongea kama wanaume wakati hii kitu inaniuma sana. Wewe nicheza na mke wako, ningekaa ni mimi nimeshacheza na mke wako namna hiyo.
Tumalize kama wanaume.
Tungekaa tunaongea kitu gani hapa?
Na what if upate hiyo kitu unafikiria si hivyo?
Nani anakuambia sio hivyo?
What if?
Nani anakuambia sio hivyo? Kwa sababu tuko na message. Mimi niko sure kuna message ya yeye, mimi mwenyewe niliona na simu. Na singekuja kukuita hapa kitu yenye ambayo sijaona. Nimeona kila kitu.
Hizo message ulisave kwa simu yako?
Sijasave kwa simu yangu, ziko kwa mke wangu.
Uko sure ako nazo?
Ako nazo.
Hata akiwa amedelete, niko na anti delete.
Eh?
Niko na.
Okay, unasikia?
Na nikuulize mkubwa. Wewe si unasema hujachat na bibi ya huyu? Si ulete simu yako tu confirm kama ni kweli hamjacheat, hamjachat na yeye.
Sijachat naye. Unajua simu yangu ni ya kikazi.
Si ndio ama namna gani bro?
Eh, leta simu.
Kama kweli kabisa kuna kitu yote una chat na nini?
Leta simu yako. Ukitaka kujua hata mimi kama nina chat na mke wako, utajua. Juu hata wewe unajua namba ya mke wako.
Juu hata akiwa amedelete, mimi niko hapa.
Yeah.
Hiyo ni kazi yangu.
Unajua hata kabla hatujafika kwa hiyo simu, hii maneno tunaongea, tunaisuluhisha sisi wenyewe.
So unakubali ulikuwa na mahusiano na mke wake?
Hapo kwa uhusiano bado, lakini hiyo issue ya kutopata mtoto tulikuwa hapo.
Wewe ulikuwa unajaribu kumsaidia apate.
So bro, unasema hivyo.
Eh?
Yes.
Ona,
Unaweza sema hivyo eti issue ya kutopata mtoto ulikuwa hapo.
Sasa
Bro,
ona,
mtavurugana, mtavurugana, mtaumizana.
unajua wewe, unajua hiyo kitu inaniuma sana. Issue ya kutopata mtoto namna gani na unacheza na mke wangu?
ona, mi nimekuambia ukuje ukae chini.
Unawezaje cheza na mke wangu? Unawezaje cheza na mke wangu hata kama wewe ni bosi wangu? Hata kama wewe ni bosi wangu.
Mimi ona, nimekuambia ukuje ukae chini.
Unawezaje cheza na mke wangu?
Ona, kijana kaa chini.
Unawezaje cheza na mke wangu?
Utaumiza, mtaumizana hapa.
Ona kijana, kaa chini tuongee.
Huyu jamaa anaongea shit sana.
Eh?
Anaongea shit sana.
Nyinyi ni wakubwa.
Kaa chini,
Ona, hakuna haja ya hiyo.
Huyu jamaa anaongea shit sana.
Hakuna haja ya hiyo.
Anaongea shit sana. Huyu ni bosi
Wacha bibi yako.
eh?
wangu aina gani huyu?
Kaa chini tuongee hiyo maneno, tusuluhishe, tumalize.
Wewe ni ndugu kweli?
Ndio maana tuko hapa.
Tunasuluhisha nini? Tunasuluhisha nini wakati unaniharibia familia?
Ndio maana tuko hapa, ndio maana mmeniita. Director mmeniitia nini?
Tunasuluhisha nini wakati
Wacha bibi yake akuje.
Unajua mi naweza toka niende.
Wacha bibi yake akuje. Wacha bibi akuje bro.
Mi naweza toka niende.
Tuongee.
tunaweza suluhisha nini? Tunaweza suluhisha nini?
Tafadhali.
Hii kitu
Wacha bibi yake akuje.
Kwanza unajua mimi naenda na masaa, muda
inauma sana.
Sawa sawa.
wangu imeisha.
Wacha akuja, hakuna haja. Si tu uko hapa hivi kusuluhisha.
Chuu tunasuluhisha kitu yenye ishi.
Ama unataka pia ifikie. Unataka pia ifikie mke wako. Unajua pia uko na familia yako.
Eh?
Unataka pia ifikie mke wako.
Unataka niambie mke wako?
Nimeambia huyu.
Niambie familia yako. Wapi ile simu yangu?
Nimeambia huyu kabla hatujafika hapo kwa kifamilia, nitamrudisha kazi.
Niambie mke wako.
Ni kitu ya kwanza nitafanya. Hapo nitakuwa nimemsaidia na hizi hasira zake. Kutoka hapo hiyo maneno ingine tutasuluhisha tu.
Pole pole.
Eh?
Fanya hivi, si tumempigia mke amesema atakuja. Wacha tungoje akuje.
Na unajua mi naenda na masaa.
Okay, wacha tu afike, akifika wewe utatoka uende. Sawa?
Sawa sawa.
Nimeshukuru sana my people. Sijui hii itakuwa namna gani, wacha tung'ang'ane venye itakuwa, lakini I already appreciate for your patience and love. Thank you, be blessed wherever you are. Tafadhali, kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Asante.